Asante sana. Naomba nitumie fursa hii kutoa taarifa ya majibu ya rufaa ambayo leo nilikwenda ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi zilizoko Njedengwa hapa Dodoma kama ifuatavyo. Leo nilifika kwenye ofisi za tume hapo Njedengwa, na baada ya kufika kwa ajili ya kufuatilia majibu ya rufaa yangu, askari wanaolinda pale wakanielekeza kwamba majibu kuna mtu anayo ambaye alikuwa nje. Kuna tenti limeandikwa NEC T pale nje ya ofisi za tume, nje ya geti. Nikamfuata yule bwana. Nilipofika walikuwa wawili wamevaa suti, lakini mimi nilikuwa pointed kwa yule mmoja ambaye nilimfuata. Akaniuliza cha kwanza, akaniuliza wewe nani? Nikamwambia naitwa Lumola Steven Maziku Kahumbi, mgombea ubunge kwa tiketi ya Chadema jimbo la Bukene. Baada ya kujitambulisha akaniuliza umekuja hapa kufanya nini? Nikamwambia kwa kuwa umenitaka mimi nijitambulishe kwako na nimefanya hivyo, sasa kabla hujaniuliza kitu kingine, na wewe jitambulishe kwangu, wewe ni nani hapa, alafu sasa ndio uniulize hayo mengine unayotaka kuniuliza. Yule bwana akakataa, akasema yeye hawezi kujitambulisha kwangu. Sasa nikamwambia kwa kuwa huwezi kujitambulisha kwangu, basi na maana yake mimi usiniulize kitu kingine chochote kile, na mimi nitakwenda mapokezi, I mean reception, kwa ajili ya kwenda kuuliza au kupewa maelekezo kutokana na shida yangu ambayo imenileta tume. Sasa wakati nataka kuingia, wale wakawa wanadai nisiingie. Sasa kwa bahati kuna mtu akawa amemuita yule bwana, alikuwa kavaa suti, akatoka kwenda ndani. Sasa yule wa ndani ndo aka point kwamba sasa mimi niweze kuingia ndani. Nilipoingia reception tume, nimemkuta kijana ambaye hakujitambulisha kwa jina, ila baadaye nilipotaka ajitambulishe alidai kwamba yeye ni afisa wa tume, hakusema yuko idara gani. Na kuna mama mmoja ambaye alikuja wakati tunaendelea kuongea, naye anaonekana ni sehemu ya hao maafisa ambao hawakujitambulisha wako idara gani. Nikamwambia kwamba baada ya kujitambulisha, nikamwambia nimefuatilia majibu ya rufaa yangu. Nimekuwepo Dodoma kwa wiki 2 sasa kufuatilia majibu ya rufaa yangu. Sasa tokea tarehe 9 ambapo mlitoa press release iliyoonyesha jimbo la Bukene limo, hamkutoa jedwali tarehe 10 ambalo linaonyesha mchanganuo wa rufaa za kila mgombea kama mlivyotoa ya press release ya tarehe 8 ambayo mlitoa tarehe 9. Kwa tarehe 10 tulitegemea mngetoa tena jedwali ambalo linafafanua sasa press release yenu ya tarehe 9. Kwa hiyo jana hawakutoa kama ambavyo tulitegemea. Kwa sasa nimeona nije niulize, na kwa kuwa wananchi wanachama muda wote wanapiga simu wanauliza, na mimi naendelea kutumia gharama kukaa Dodoma, gesti, chakula. Kwa hiyo nimefuatilia majibu hapa moja kwa moja. Wakanijibu wakasema kwamba majibu ya rufaa yangu yapo kwa msimamizi wa uchaguzi. Nikamwambia sasa aliyekata rufaa kwa tume ni msimamizi au ni mimi nimekata rufaa kwenu? Mimi ndo niliyekata rufaa, mnamjibuje mtu ambaye hakuwakatieni rufaa? Mnatakiwa mnijibu mimi. Wakasema sasa hayo ndo maelekezo kwamba majibu yapo kwa yule. Nikasema sasa inawezekanaje msinijibu mimi, mnamjibu mtu ambaye hakukata rufaa? Yeye mnatakiwa mumpe nakala ya majibu yangu. Kimsingi majibu yale sio yake, majibu yale ni ya kwangu mimi ambaye nimekata rufaa kwa tume. Sasa baada ya kuvutana kidogo pale na wao maneno huku na kule, wakasema kwamba wao pale hawana majibu yoyote. Mambo yote wakasema hakuna. Kwanza walisema hakuna msemaji wa tume pale, hakuna mwanasheria wa tume pale. Shughuli zote za mambo yote ya rufaa zote zinafanyikia Dar es Salaam. Nikamwambia haya ni makao makuu ya tume na sisi tumeshatangaziwa kwamba tume iko Dodoma, unaniambiaje habari za Dar es Salaam? Sasa tukavutana tena pale sana, lakini baadaye wakasisitiza kwamba mambo yote ya tume yanafanyika Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi kama nataka majibu niende Dar es Salaam. Nikamwambia sasa okay fine, lakini mimi nimeweka address zangu, nimeweka sanduku la barua, nimeweka namba zangu za simu, Nimeweka email address na mkurugenzi alisema watakuwa wanatujulisha hata kwa njia za kielektroniki, kitu ambacho hakijafanyika kutokea tarehe 9, masaa 48 mpaka muda huu tangu wametoa press release ambayo ilitaja jimbo la Bukene. Sasa baada ya kuvutana na kusukumana kidogo pale, wakawa wanakwenda sasa kwenye hali ambayo hawataki kunipa ushirikiano zaidi baada ya maelezo ya awali ambayo walikuwa wamenitolea. Nikawaambia mimi ni mdau kwenye uchaguzi, na kama ni mdau na ni mdau namba moja kimsingi, kwa sababu ukiitisha uchaguzi kama wagombea watakuwa hawajajitokeza, huwezi ukasema kutakuwa kuna uchaguzi. Kwa hiyo kitendo cha wagombea kupatikana ndo kina initiate masuala ya uchaguzi. Kwa hiyo nikamwambia mimi ni mdau namba moja kwenye masuala ya uchaguzi. Nimezuiliwa nje nisiingie kwenye ofisi ya tume, na sasa hivi naingia, niko ndani, mnatoa majibu tofauti. Kwa namna hiyo inakuwa sio sawa. Sasa yule mama alikuwa na busara, na shukuru, akawa amejaribu kusisitiza yale majibu ya awali kwamba taarifa za majibu yetu zipo kwa msimamizi wa uchaguzi, na maana zipo sasa Nzega kwa maana hiyo. Sasa baada ya kupewa hayo majibu na yule mama, ndio sasa pia wakaniambia kwamba sasa inabidi kama siwezi kwenda Dar es Salaam kufuatilia hayo majibu, basi niwasiliane na viongozi wa chama, wao ndio wakapewe majibu huko tume ambayo yanatuhusu wagombea. Akasema it's fine, kwa sababu pia chama cha siasa na chenyewe ni sehemu ya wadau wa uchaguzi. Lakini kama tume ilikuwa na utaratibu wa kutoa press release alafu kesho inatoa jedwali lenye mchanganuo, kwa nini baada ya press release ya tarehe 9 hawakufanya hivyo tarehe 10 wakatoa jedwali ambalo lina mchanganuo, ili sasa pressure na jambo hili iwe imeshamalizika na kila mtu ajue mustakabali wake? Kwa hiyo nimeona ni muhimu, kwa sababu wananchi wanapiga simu sana, wanaulizia sana kutaka kufahamu. Naomba wafahamu kwamba mpaka sasa hivi majibu yapo Dar es Salaam, na kauli nyingine yapo kwa msimamizi. Sasa nimemtumia message msimamizi, lakini hajanijibu chochote mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kwa hatua ya sasa, kama kutakuwa kuna jingine ambalo tutalipata au tutafahamishwa, tutakujulisheni. Ila tu ni kwamba mpaka muda huu haijulikani rufaa ambazo tume inadai imekubali kwenye jimbo la Bukene na rufaa ambazo tume inadai imekataa kwenye jimbo la Bukene. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru sana.